Maelekezo wakati nikiwa nasafiri kuja huko Arusha kutoka huko kwenye utumishi nilikokuwa, nikaambiwa mimi ni Mungu wala hayupo mwingine anayefanana na mimi. Sijawahi kuyakataa maombi ya watu wangu, lakini tazama, kuna maeneo ambayo nakuangaliza kwao, nenda kasimame nao kwenye maombi, na hatimaye wataanza kuona majawabu au majibu ya changamoto ambazo wamekuwa wakizipitia, au wataona ustawi ukianza kuinuka kwa nguvu kubwa ndani yao. Kwa hiyo nimekuja jana nikatangaza kwamba tutakuwa na sehemu yetu ya kwanza ya toba, na toba yetu itahusiana na kinywa. Nikasema ni mangapi ambayo umeyapokea kwa njia ya kinywa chako na ni mangapi ambayo umeyatoa kwa kinywa chako, na hatimaye yakaachilia unajisi juu ya kinywa changu au juu ya kinywa chako. Tulisimamia mistari ya Isaya na kukumbusha tu, tunaenda kuomba. Tulisimamia Isaya 59 mstari wa ule wa pili hadi wa tatu, na tukaenda tena Isaya 6 mstari ule wa 5 hadi ule wa 6, pale Isaya alipotaka kujiona na kujihesabu kuwa ni mwenye haki machoni pa Mungu, akajiona kumbe hafai wala hastahili, pamoja na Zaburi ya 19 mstari ule wa 14. Kwa tutasoma kwanza lile neno la Isaya 59. Yule dada leo hajawahi, yule dada hajafika bado, ambaye tulikuwa tunatamani tuende naye kwenye kusoma. Basi wacha mimi nisome badala yake. Nisikie mtu anasema amina. Nimesema Isaya ngapi? Isaya 59 mstari wa ngapi? Mstari wa pili na ule wa tatu. Neno linasemaje? Biblia inasema maneno haya: lakini maovu yetu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Tukasoma tena neno la Isaya 6. Isaya 6 mstari ule wa 5 na wa 6. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Tunachotafuta ni kibali kwa Mungu kupitia maneno ya vinywa vyetu, kwamba kuna uwezekano uko hapa, lakini kinywa chako kikawa kizuizi cha yale maombi utakayoyaomba hapa usiyapokee. Nasi tunatamani tuyasahau ya huko nyuma, maadamu tumefika madhabahuni pake, tufanye toba, tutengeneze vinywa vyetu kwa toba, kinywa kifanyike kuwa safi, ili lile neno la Zaburi ya 19 mstari wa 14, maneno ya kinywa chako yapate kibali machoni pa Mungu. Tunachotafuta kwa wiki hizi, kwa siku hizi 21, ni maneno yatakayotoka kwenye kinywa chako yapate kibali mbele za Mungu. Sema amina. Kwa hii ni hatua ya kwanza ambayo tunatamani tusimame nayo, na kwa sababu tuna hatua tatu tumechelewa kuanza, tunasimama kwanza na hii ya kumwambia Bwana, itengeneze tena midomo yangu. Nimenena mengi yaliyo kinyume na matakwa na mapenzi yako. Yamenenwa mengi kwa ajili yangu, yakapata nafasi ya kuachilia unajisi juu yangu, na kusii yale niliyoyanena mimi na yale yaliyonenwa kwa ajili yangu yaliyo kinyume na matakwa na mapenzi yako, nihurumie na kunisamehe, na ukitakase kinywa changu kifanyike sawasawa na kinywa chako. Sasa ni maombi mafupi sana, tutaomba. Simama, simama, nitakuongoza alafu na wewe utaomba. Unajua umenena mangapi huko nyuma, na ukishaomba toba, amini ya kwamba kinywa chako leo kinabadilishwa na kufanyika sawasawa na kinywa cha Mungu kwa ajili ya yale yaliyoko mbele yetu. Sema amina. Sema amina kubwa nisikie. Inua mkono wako wa kuume juu. Sema maneno haya pamoja na mimi. Bwana Yesu, niko mbele za uso wako, mbele ya kiti chako cha neema na rehema. Tazama, umenihurumia na kunisamehe hata kabla ya kuja kwako. Ulinipenda nikiwa ningali ni mwenye dhambi. Leo hii ninakuinuliwa kinywa changu ambacho ndani yake yanaweza yakawa yametoka maneno yaliyojawa na machukizo mbele yako, e Bwana. Inawezekana kwa kinywa hiki nimewanenea wengine yaliyo mabaya. E Bwana, kwa huruma yako na kwa wingi wa rehema zako uingilie kati, unisamehe, unihurumie, na hatimaye uingilie kati kukisafisha na kukitakasa kinywa changu. Fanya hivyo e Bwana, fanya hivyo e Bwana, kama vile ulivyofanya kwa mtumishi wako Isaya. Liweka kaa lako, liweke kaa lako la moto e Bwana katika kinywa changu. Tumia mkono wangu kuliachilia hilo kaa la moto, na hatimaye e Bwana likitakase kinywa changu, kifananie sasa na kinywa chako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ili maombi nitakao yaleta kwako, ili hoja zangu nitakazozifikisha kwako, kisiwepo kizuizi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumia ishara ya mkono wa kuume kupeleka hilo kaa la moto kwenye kinywa, mwambie Bwana, ulivyofanya kwa Isaya leo hii nitakase na mimi Bwana, nitakase, usiyakumbuke ya zamani, usiyakumbuke ya huko nyuma. Niko na mimi naomba kwa ajili yangu, usiyakumbuke niliyoyanena hata nilipokuwa nasogelea madhabahuni pako, nikija hapa madhabahuni e Bwana, bali tangaza msamaha, nihurumie na hatimaye e Bwana ukitakase kinywa changu, ukibadilishe kinywa changu, ukifananishe kiwe sawasawa na kinywa chako, sawasawa na neno lile la Yeremia 15 mstari ule wa 19. Sante Bwana, kwa maana umeleta wokovu juu ya maisha yangu, na unatamani e Bwana zile hoja zote nitakazozileta mbele yako e Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni ukapate kuzijibu. Takasa sasa kinywa changu kwa hilo kaa la moto. Takasa e Bwana msamaha kwa yote ya nyuma yaliyotoka kwenye kinywa changu. Takasa e Baba wa rehema hata yale niliyoyapokea yaliyo kinyume na matakwa na mapenzi yako e Bwana, yenye nguvu na uwezo wa kuzuia Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni nisiweze kuzileta zile hoja zenye nguvu mbele ya kiti chako cha neema na rehema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Zaburi ya 19 mstari wa 14 unasema wazi ya kwamba maneno ya vinywa vyetu nayo yapate kibali machoni pako. Ninakusihi kila neno litakalotoka kwenye kinywa changu kwa wakati huu e Mungu lipate kibali mezani pako, lipate kibali mbele ya kiti chako cha neema na rehema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa huo msamaha, asante kwa ajili ya nguvu ya utakaso ulioiachilia kwa kila kinywa cha mtu mmoja mmoja, na hatimaye e Bwana unamwandaa kwa ajili ya kuzileta hoja zenye nguvu mbele ya madhabahu.
Yako mbele ya kiti chako cha enzi, mbele ya kiti chako cha neema na rehema, ukimpigia makofi Bwana Yesu kwenye hii hatua. Mshukuru kwa makofi mazito zaidi. Tunaenda hatua ya pili. Nikakwambia kuna watu ambao Mungu amekuwa na utayari wa kuachilia vitu kwao, lakini hawana mikono. Kwa nikakwambia kwamba mikono unaiona unayo, lakini mbele za Mungu anaona kwamba hauna mikono iliyo tayari kwa ajili ya kupokea kile ambacho anakiachilia kwa ajili yako. Tukasimama na Zaburi ya 24 mstari ule wa 4 mpaka ule wa 5. Tunakwenda na maneno zaidi. Tukasimama na Zaburi ile ya 24 mstari ule wa 4 na wa 5. Zaburi ya 24 mstari ule wa 4 na wa 5. Zaburi ya 24 mstari ule wa 4 na wa 5 linasema nini? Mungu anatazama, lakini tuanzie ule wa 3 utapata picha kamili. Tuko mlimani. Anasema hivi, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Alafu mstari wa 5 anasema, huyo atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Nikakwambia kwamba kuna uwezekano mkubwa ni mzuri sana kwenye maombi, lakini umenyang'anywa mikono ya kupokea kile ambacho Mungu anakiachilia kwa ajili yako. Tunakwenda mbele za Mungu kumuinulia mikono yetu, mikono ambayo wakati wa kuzaliwa kwako inawezekana ili inajisika kwa damu, mikono ambayo tazama imekamata vilivyo najisi na hatimaye mikono yako ikanajisika, mikono yangu ikanajisika. Twende mbele za Mungu kwa kufuatilia maneno yangu nyuma, nitakayosema nyuma yangu. Sema, e Bwana Yesu, uliniumba kwa ustadi wa ajabu na wa kipekee, ukaiweka mikono iliyo tayari kwa ajili ya kupokea zile ahadi zinazotoka kwako kwa ajili yangu. Tazama, adui ameikimbilia mikono yangu kwa kiwango cha kuachilia unajisi juu yake. Hakuna ninachofanya kikasogea, hakuna ninachokipokea kutoka kwako. Ahadi zako Mungu ni nyingi sana kwa ajili yangu, lakini kwa sababu ya mikono yangu kutiwa unajisi, tena wakati mwingine wakati wa kuzaliwa kwangu, tena wakati mwingine nikiwa ningali tumboni mwa mama yangu, nikatoka mikono yangu ikiwa najisi. Leo naileta mbele yako e Bwana, naileta mbele yako e Yesu, uitakase kwa damu yako, uondoe huo uzito ulioko juu ya mikono yangu, uiandae na kuipa utayari ya kuzipokea zile ahadi zako ambazo e Bwana ulikwisha kuziahidi kwa ajili yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Twende tumpelekee Bwana mikono, peleka mikono, peleka mikono. Bwana Yesu yuko tayari kuitakasa. Bwana Yesu yuko mbele yako kwa ajili ya kuiachilia damu yake kuitakasa, kuiponya hiyo mikono, kuiandaa kwa ajili ya kuzipokea zile ahadi za Mungu. Baba, ndivyo unavyofanya kwa kila mtu ambaye Bwana amejitoa kwa ajili yako, mtu ambaye yu tayari kuisikia sauti yako. Wote e Bwana tumepata neema hii ya kuisikia sauti yako. Tumetambua ya kwamba kuna namna mikono yetu ilitiwa unajisi kwa njia ya damu. Inawezekana e Bwana kuna vitu nilivyokamatishwa kwa hila na adui na hatimaye vikaachilia unajisi kwenye mikono yangu. Leo e Bwana naibeba, leo e Bwana naileta mbele ya kiti chako cha neema na rehema, nikitamani nguvu ya utakaso unaotoka kwako uiachilie kwa ajili yangu sasa, katika jina la Yesu. Nguvu ya utakaso inayoambatana na uponyaji juu ya mikono yangu katika jina la Yesu Kristo. Ukaitie na nguvu e Bwana, ukiipa utayari wa kuzipokea zile ahadi zinazotoka kwenye kiti chako cha neema na rehema kwa ajili yangu e Bwana, na kwa kila mtu aliyeko mahali hapa sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Makofi, twende kwa makofi mbele za Mungu. Nikakwambia kwamba chochote kile kilichopokelewa na kinywa kina tabia ya kuingia mdomoni, kikazungushwa mdomoni kwa njia ya ulimi, kikatafunwa kwa njia ya meno, na hatimaye kikamezwa kwa njia ya koo la chakula. Kinakwenda wapi? Kinaingia moyoni. Kwa hiyo tumbo la chakula cha kiroho ni moyo. Yale yaliyosemwa kwa ajili yako, yale yaliyotamkwa kwa ajili yako, na yale mwenyewe uliyoyasema mwenyewe, yanaweza yakawa yalipata kibali cha kuingia na kuatamiwa kwenye moyo. Tunauleta moyo wetu kwa Mungu aliye hai. Zaburi ya 24 mstari wa 4 na Zaburi ya 26 mstari ule wa 2. Natamani twende kwa haraka kidogo tukimwambia Bwana tunatamani. Tutaenda ile 26 mstari wa 2. 26 mstari wa 2 ndio tunasimama na ule wa 24 tumeshamaliza. Mstari wa pili 26 anasema, E Bwana, unijaribu na kunipima, unisafishe mtima wangu na moyo wangu. Turudie tena kwa pamoja. E Bwana, unanijaribu na kunipima, unisafishe mtima wangu na moyo wangu. Ukisikia mahali anapozungumza habari ya mtima, kuna kitu kinachoitwa moyo wa ndani. Kuna mambo ambayo uliyapokea magumu, ulisemwa ukapata uchungu, yakapata nafasi ya kuingia ndani ya moyo. Sasa ya kuingia tu kwenye moyo kikawaida, yalizama ndani ya mtima wako, hayakuruhusu ukasogea hatua, kwa maana yako ndani ya mtima wako. Wacha leo Yesu aingilie kati kuyachomoa yaliyoko ndani ya mtima wako utakapokuwa unaomba pamoja nami. Fuatilia maneno haya, sema: E Bwana Yesu, mbele yako tena ninauinua moyo wangu. Lengo langu kuu ni kuondoa kila aina ya kizuizi kitakachoyazuia maombi yangu yasipate kibali machoni pako. Vipo vilivyoingia ndani ya moyo wangu vikaachilia unajisi ndani ya moyo wangu, moyo wangu ukachafuka kwa maneno ya ubatili yaliyotamkwa kwa ajili yangu. Moyo wangu ukainama kwa huzuni kutokana na yale yaliyozungumzwa, yaliyotamkwa kwa ajili yangu. Leo hii, e Bwana, ninaukimbiza na kuuleta moyo wangu madhabahuni pako, uusafishe moyo wangu na kuutakasa. Uingie e Bwana kwa damu yako ndani ya mtima wangu, unisafishe na kunitakasa katika jina la Yesu, ili e Bwana moyo wangu uwe na utayari wa kuzipokea zile ahadi zilizotoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Peleka moyo wako mbele za Mungu, peleka kwa machozi, mwambie yameingizwa mengi, yameingizwa mengi. Adui ametumia kila mbinu. Kuna vikundi, kuna watu, kuna jirani, kuna rafiki aliyeniwekea vikao, kuna uchawi na ushirikina uliofanywa juu yangu, e Bwana, ukaachilia madhara ndani ya moyo wangu. Na ijulikane leo ya kwamba e Bwana, tabibu wa mioyo ya watu ni wewe, e Bwana, ni wewe mfalme wa wafalme. Uingilie kati, uingilie kati e Bwana, kuusafisha, kuutakasa moyo wangu, kuubadilisha na Kuwa mpya sawa sawa na neno lako linavyosema la Ezekiel 26. Badilisha moyo wangu ufanye kuwa mpya, e Bwana, kwa kuondoa kila cha kufisha, kwa kuondoa kila kilichopata nafasi ya kupenya na kuingia ndani ya moyo wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante e Bwana kwamba umeniitikia, kwamba umenikubali na kuosha moyo wangu sasa na kuwa safi machoni pako. Mwisho wake sifa, heshima na utukufu vikurudie wewe peke yako. Mshangilie Bwana kwa makofi, peke yako, peke yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante sana, tumeenda vizuri. Naomba tumalizie la mwisho. Ukisoma Isaya 41 mstari wa 21. Ukisoma Isaya 41 mstari wa 21. Mahali kama hapa ukipata nafasi, ukipata fursa, usilete hoja ambazo hazina nguvu machoni pa Mungu. Madai ya Mungu baada ya utakaso, madai ya Mungu baada ya wewe kukubalika machoni pake, anakuambia zipeleke hoja za kwako zenye nini? Zenye nguvu. Usipeleke mambo manyonge. Kujenga nyumba ni jambo nyonge. Kutafuta kwa Mungu ada ya kumpeleka mtoto shule ni maombi manyonge. Zitafute hoja zenye nguvu. Amen. Tunakwenda mbele kumwambia Bwana una uwezo wa kuipindua ile mishale ambayo iliinuliwa juu yetu kabla ya kwenda kwenye hii hoja. Zaburi ya 64 mstari wa 3 hadi ule wa 8. Tusome haraka, muda wangu haupo kabisa, tunakimbia kidogo. Oh, glory. Zaburi ya 64. Kama vile mmeshachoka tayari. Zaburi ya 64. Zaburi ya 64. Mstari ule wa 3 mpaka wa 8 kuna maneno Mungu anayotaka tusimame nao. Tunataka kuyapindua pindua wale waliokukalia kikao, wakainua shutuma, wakainua maneno kwa ajili yako. Hata wengine wamekuona ukija kwenye maombi wakasema muangalie yule kelele hana chochote. Waambie leo tunasimama mbele za Mungu aliye hai kuyapindua yale mlioyatamka, mishale mlioinua dhidi yetu. Angalia, anasema hivi: walionoa ulimi wao kama upanga, wameelekeza mishale yao maneno ya uchungu, wapate kumpiga mkamilifu faragani. Kwa ghafla umpiga, wala hawaogopi. Walijifanya hodari katika jambo baya, ushauriana juu ya kutega mitego, usema ni nani atakayetuona? Utunga maovu, usema tumefanya shauri kamili, na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao, na moyo wake huwa siri kabisa. Kwa hiyo sema ehe, sauti nisikie. Kwa hiyo anasema Mungu atawapiga shabaha kwa mshale, mara watapigwa. Ndivyo watakavyokwazwa ulimi wao wenyewe ukishindana nao, wote wawaonao watatikisa vichwa vyao. Kwa namna Mungu anavyokwenda kubadilisha, wacha turudishe yale maneno waliotunenea yakapate kukaa juu ya vichwa vyao. Kama walikunenea mabaya, hayo mabaya yakakae juu yao. Kama walitega mitego, uvuke hiyo mitego kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema maneno haya, sema na mimi: kwa neema iliyoko mbele ya madhabahu yako, kwa neema iliyoko juu yangu, na yabeba maneno yao, mashauri yao kwa ajili yangu, na mitego walioitega kwa ajili yangu, na ibatilisha hiyo mitego yao, mashauri yao na maneno yao, kwa damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani. Hayatakuwa sehemu ya maisha yangu tena. Mitego yao iwatege wao, maneno yao yawarudie juu ya vichwa vyao. Kila ubaya walioufanya kwa ajili yangu urejee vichwani mwao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Iwe hivyo kwako kama ulivyotamka sasa. Amen. Naomba tukae. Utaona nilisema kwamba tuyaanze mapema, na raha ya maombi mpendwa ni kuyaanza mapema. Yaende muda mrefu, tuombe muda mrefu, kwa maana kuna vitu vingi ambavyo Mungu anatamani tuvifanye. Siku yangu ya pili leo, hata hivyo sema amina. Siku ya kwanza jana niliungana na mnenaji wa kwanza ambaye alikuwa amemaliza juma lake jana. Nikamsikiliza kwenye mafundisho ya asubuhi, nikaangalia yale aliyokuwa anayapitia, nikagundua kwamba hatutaachana, tutakuwa pamoja tukijenga, kwa maana kazi yetu si kubomoa, ila kazi tuliyopewa na Bwana ni kujenga. Amen. Sema ni kujenga. Jana nikakupa aina tatu za maombi. Nikakwambia yapo maombi tunayoita maombi ya vita, maombi yanayopendwa na watu wengi, maombi ya kimamlaka. Nikakwambia ni mazuri, lakini maombi haya ya vita yana ukomo. Kuna mahali yanapofika hayafanyi tena kazi. Kuna mahali ambapo yanawekiwa zuio, hayawezi kukupeleka mahali pa juu mno. Nikakwambia kuna aina ya pili ya maombi ambayo watu wengi hawayaitilii maanani, maombi ya ujazo wa nguvu za Mungu. Nilizungumza sana jana kwa habari ya maombi ya ujazo wa nguvu za Mungu, na nikakwambia kwamba ni watu wachache sana, hasa kanisa la sasa, ambalo wanapendezwa na aina hii ya maombi. Mara wanapopita kwenye changamoto, wanapopita kwenye maradhi na magonjwa, wanapofikia mahali pa kukwama, hawapati fursa ya kugeuka na kuyaacha maombi ya vita na kuelekea kwenye maombi ya kutafuta kujazwa nguvu za Mungu. Na kati ya vitu ambavyo kanisa Mungu anataka wapokee ni ujazo wa nguvu zake. Na ndio maana wakati wa Yesu anajiandaa kupaa kwenda mbinguni, aliwaambia wanafunzi wakae mahali, wakae watulie, alafu atawajilia na kuwajaza nguvu. Maombi haya watu wengi hawayapi kipaumbele, hata kanisa na lenyewe hawayapi kipaumbele. Nitakwambia kwa haraka haraka nini sababu. Maombi ya tatu niliyosema na yenyewe ni kama vile yamepigwa teke, ni maombi ya toba, au tunaita maombi ya kujinyenyekeza mbele za Mungu. Watu waliopata neema ya kumpa Yesu maisha hawako tayari kuyaomba maombi ya toba, kwa sababu tazama, wamekwisha kusamewa, wamesafishwa dhambi zao, wametakaswa. Kwa hiyo hawana tena sababu za kuingia kuomba maombi haya ya toba. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna fumbo lililofichika katikati ambalo adui amewaficha hao watu, kwamba ombeni maombi ya vita, lakini msitafute nguvu za Mungu kwa njia ya maombi, wala msitubu tena, kwa maana ninyi mmekwisha kusamehewa. Na neno linasema wazi ya kwamba ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tena neno likasema ukishamkiri Yesu Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari umeokoka. Sipingani na hao watu, lakini nataka kukupeleka in deep, nataka kukupeleka kwa ndani zaidi. Nini kilichobebwa na maombi haya mawili, maombi ya ujazo wa nguvu za Mungu na maombi ya toba? Kwa nini adui ni mwepesi sana kuwavuruga watu wasiingie in deep kwenye haya maombi mawili, akawasimamisha watu kwenye aina moja tu ya maombi ya vita? Kwa chochote kitakachokuja kwako kemea, Chochote kitakachokuja kwako ua, chochote kitakachokuja kwako njia zao ziwe utelezi. Ni maombi mazuri, siyakatai, lakini mpendwa, yana ukomo, hayakupeleki kusogea mbele. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikakuangaliza jana, nikakwambia pointi namba 1 kwenye haya, kwa nini nilisema kwa nini watu walio wengi hawapendezwi na hawayatilii maanani aina hizi mbili za maombi. Nisikilize, changamoto inapokupata usikimbilie kwenye maombi ya vita kupambana na ile changamoto. Kuna namna ambavyo hutavuka. Kuna namna ambavyo utamuona Mungu kama vile amekukataa, kama vile Mungu amekutupa, kama vile Mungu amekusahau. Kumbe Mungu hajawahi kukuacha, Mungu hajawahi kukutupa. Anachotafuta ni kwamba anakuonyesha kuna udhaifu mahali, naye anatamani akutetee, lakini hawezi kukutetea kwenye hii eneo la maombi ya vita. Kuna namna ambavyo anakutafuta, kuna namna anavyokuhitaji uende faragani. Kwa hiyo nikasema hivi, maombi haya watu wengi hawayapendi kwa sababu gani? Yana gharama. Yana gharama mpendwa, huwezi kuyakubali. Yana gharama. Wewe nenda kila huduma sasa hivi, maombi yaliyo mashuhuri, maombi yaliyo moto ni maombi ya vita, kupigana. Lakini hujui kwamba kwa sehemu huyo mtu anayekuongoza kwenye maombi hayo ya vita, kuna wakati anachukua hatua ya kwenda mlimani faragani. Kule mlimani haendi kupigana, anaitafuta neema ya Mungu itakayomjazilisha nguvu za kuja kukupa kile ambacho anakuja kukupa. Sasa nisikilize, kwa bahati nzuri sisi tumekwisha kuondolewa kwenye agano la kale, tuko kwenye agano jipya. Kwa hiyo kwa wakati huu hatumtegemei mtu mmoja atakayetuendea atuletee taarifa tuzisikie tuzikubali, bali kuna neema iliyotubadilisha kwenye agano jipya ikatufanya wote kuwa makuhani. Hakuna namna ambavyo unaweza ukabadilishwa kuwa kuhani usipokuwa na aina hizi mbili za maombi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu hayapendi kwa sababu yana gharama, yana gharama sana tu. Nikasema jana, ni maombi yenye kuhitaji utulivu wa hali ya juu, kujitenga pamoja na kutafakari. Yanahitaji utulivu wa hali ya juu. Wewe sinzia tu, sio umetokea wapi, wewe sinzia tu. Lakini haya ninayokuambia ni ya muhimu kweli kweli. Nikueleze mpendo wa Mungu, maombi ya vita hayahitaji utulivu. Ni kuraruana, ni kuuana, ni kuchukua upanga, wafe, njia zao ziwe utelezi. Maombi ya ujazo wa nguvu za Mungu pamoja na maombi ya toba yanahitaji utulivu wa hali ya juu, yanahitaji kutulia, yanahitaji kutafakari, yanahitaji kutafakari. Isaya 30 mstari wa 15. Isaya 30 mstari ule wa 15. Ni marudio, naenda kwenye marudio. Yule akusoma jamani leo hakuja eh? Haya. Sasa aliingia kwenye kazio wa nini? Isaya nimesema 30 na ngapi? 30 mstari wa, asante. Unasemaje mstari wa 15? Anasema hivi, kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Lakini angalia, sisi hatukukubali, tukakaa kwenye maombi ya vita. Tulia.
Ngoja niseme na watu ambao ni wapenzi wa mahangaiko. Hebu sema wapenzi wa mahangaiko. Ukishaona ndani yako kuna mahangaiko, maana yake ni kwamba umekosa utulivu. Utakwenda mahali popote unaposikia ya kwamba yuko Mungu. Ndugu, Mungu hayuko mbali na wewe, yuko karibu sana na wewe. Uhitaji kumtafuta kumfata Nigeria, uhitaji kumtafuta uende South Africa, uhitaji kwenda kwa mtume wala nabii. Mradi tu umeipata neema hii inayokuambia hapa kwamba Mungu amekuondoa kwenye maombi ya vita, maombi ya kupigana, akakuingiza kwenye maombi ya utulivu. Kwa vyovyote pale Mungu unampa kibali cha kusemezana na wewe ukiwa pale kwenye utulivu. Hiyo amina ni ya mtu mdogo sana. Umekataa, umeanza kukubali maneno ya kina Palanjo, maneno ya manabii, maneno ya kukuambia utapata gari. Unaanza kuwa kama zuzu fulani. Ulikiambiwa wale wanaotaka magari, daka gari, naona unachukua unadaka, vup, gari hilo. Nimepokea. Alafu endesha, angalia mazuzu hayo. Endesha hiyo gari. Ndru, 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 ndru. Sasa tunakwenda wapi? Sababu watu wengi wameyakataa maombi ya kutafuta uso wa Mungu, maombi ya kujazwa nguvu za Mungu. Watu wengi wameyakataa maombi ya toba. Bi yake. Maombi haya mawili, narudia jana, sijaondoka hapo kwa maana nataka msingi tuuimarishe. Maombi haya mawili ndio maombi ya pekee yenye kumfanya Mungu ashuke na kuwa karibu sana na mtu huyo afanyaye hayo maombi. Hakuna maombi mengine. Maombi mengine tu, maombi ya vita ni maombi ya kimamlaka. Hebu sema maombi ya vita ni maombi ya kimamlaka. Hapa Mungu hahusiki mpendwa, anakuambia tumia upanga, tumia neno, simama kama ambavyo ulikuja kwangu nikakujaza nguvu. Sasa utagundua ya kwamba watu walio wengi kwa sababu ya kuzoea maombi ya vita, haya ni maombi ambayo inabidi upeleke taarifa kwa balozi kwamba jirani yangu ananipigia kelele usiku. Kwa nini? Ni maombi ambayo hayana breki. Ni maombi ambayo mtu anatoa sauti, anapayuka. Lakini ukipata neema ya kuvuviwa maombi ya kutafuta kujazwa nguvu za Mungu, yale maombi utaanza kidogo kidogo kwa nguvu, kusema maneno kwa nguvu, lakini jinsi muda unavyosikia unavyosogea mbele ndivyo na sauti haisikiki tena. Kwa nini? Unazungumza na Mungu ambaye ameshuka, yuko karibu sana na wewe. Mwanzoni ulipokuwa umeanza hayo maombi tulikuwa tuyaone machozi. Mwanzoni ulipoanza maombi tulikuwa hatuoni makamasi yakikutoka, lakini mara baada ya kuikoleza hiyo toba, sauti sasa haitoki, ni minong'ono tunayoisikia. Hata kama uko jirani na mume wako hapo, asikii unachokiongea, asikii unachoomba, kwa maana tayari yeye aliye Mungu mwenye enzi yote amekuwa karibu sana na wewe, anaisikia sauti yako, anatafuta useme neno ili akutetee kwa wakati huo. Haleluya! Anataka aisikie sauti yako, akupe mbinu na maarifa ya namna ya kuvuka kwenye hiyo changamoto unayoipitia. Watu wamekosa, watu wamekosa, watu wamekosa, ni kuraruana na kuuana. Sasa unaona kila kunapoitwa leo, badala ya kanisa kumiliki, badala ya kanisa kutawala, kila kunapoitwa leo linashuka, linashuka, linashuka. Mwisho wake tumebaki kuwa sawasawa na waganga wa kienyeji. Mwangalie Yesu alipokuwa anazipata changamoto. Yesu ni Mungu. Jamani, naweka msingi wa mambo ya jana. Hebu sema Yesu ni Mungu. Sauti haitoshi, sema Yesu ni Mungu.
Lakini muangalie kwenye kitabu cha Luka 22. Muangalie kwenye kitabu cha Luka 22 mstari wa 41 hadi wa 46. Mwanzoni akiwa pale bustanini alianza na maombi ya vita kiasi cha kukataa kuukabili msalaba. Ambia hapana, ikiwezekana Mungu kikombe hiki kiniepuke. Akaenda mpaka mara ya tatu. Baadaye mafunuo yakajifunua machoni pake, akageuka akaingia kwenye maombi ya toba. Mwanzoni si ajabu alikuwa amesimama kama majasiri wanavyosimama huku wakitembea wanaomba maombi. Baba, ikiwezekana mimi siwezi kuendea msalaba, siwezi tena, kikombe hiki kiniopike, kiniopike katika jina la Yesu. Unapambana kwa kutembea, lakini ikaja sauti ikamtuliza. Baada ya ile sauti kumtuliza, akapiga magoti akaanza kuomba. Luka 22:41 hadi 46. Narudia tu kwa sababu nimeona nikienda kwa jinsi nilivyokuwa nataka sikufikishi kokote. Sema amina. Nimesema Luka ngapi? Luka 22 mstari wa ngapi? 41 hadi 46. Angalia linavyosema 41 hadi 46. Linasema hivi, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Alihitaji kitu cha tofauti na alichokuwa nacho. Nazungumza na mtu mmoja anayesema amina. Hapa anahitaji kitu cha tofauti alichokuwa nacho. Nguvu ya kimamlaka ilikuwepo ndani yake, lakini kwa wakati huu ilikuwa haina nafasi ya kufanya jambo lolote lile. Alichokuwa anatakiwa ni kukabili msalaba. Ulichokuwa unatakiwa ni kulikabili jaribu. Huna sababu ya kulitwanga jaribu kwa maneno, kwa upanga. Mungu anataka ukabiliane na hilo jaribu. Huna namna utakavyokabiliana na hilo jaribu pasipo kuingia kwenye aina hizi mbili za maombi. Mimi nakupa chagua moja. Maombi ya toba ni ya muhimu. Ukiingia tu kwenye toba, umwambie Bwana, sasa ninajidhili mbele yako. Inawezekana kuna namna ambavyo sijapata ufahamu ulio mzuri juu ya lile kusudi ambalo umelikusudia kwa ajili yangu kuendea msalaba. Alipokuwa anaomba maombi ya namna hiyo, nilikwambia nakufanya unakuwa karibu sana na Mungu. Angalia, alipokuwa anaomba hayo maombi, naye Biblia inasema naye kwa vile malaika, sorry, nianze tena 41. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, haya ni maombi ya toba: He Bwana, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Ghafla malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Wewe hujapita mahali ako ka ugonjwa tu kamekupeleka pute. Umetumia kila aina ya vitu, bado ugonjwa hautoki. Tafuta kwanza kutiwa nguvu. Nasema na mtu atakayesema amina. Tafuta kwanza kutiwa nguvu. Piga tano na mwenzako mwambie tafuta kwanza kutiwa nguvu. Ngoja niseme na watu wanisikie. Katika kila jaribu linaloinuka kwa ajili yako kuna mlango ulioko mbele yako wa kutoka. Hawajanisikia vizuri. Nimekwambia hivi, katika kila jaribu, katika kila changamoto inayoinuka kwa ajili yako, mbele yake kuna mlango wa kutokea. Unachotakiwa sio kupigana, bali tiwa nguvu ya kuachilia msukumo wa kupita kwenye hilo jaribu. Ulione kwa huko nyuma lilikuwa mbele yako, lakini ghafla unaliona lile jaribu liko nyuma, halipo tena. Ndio pale unasikia sauti ikisema walikuja kwa njia ngapi? Njia moja, lakini watasambaratika kwa njia ngapi? Saba. Hawasambaratiki bila kuchukua hatua, ndugu.
Si unasikia huu wimbo ambao umekuwa nani kwenye harusi watu wanauimba sana. Kishindo cha Washami. Ni kishindo cha Washami? Cha kina nani? Nilikuwa najua. Angalia ilivyokuwa. Ile kutembea kwao tu kulielekea jaribu lililokuwa limetengeneza mauti juu ya taifa la Israeli, njaa iliyofikisha mavi ya njiwa kununuliwa ili watu wale. Watu wanne wasio na vidole wanapewa nguvu, wanajazwa nguvu walipokuwa wanatembea. Kishindo tu, kishindo tu, kishindo tu, kishindo tu, kishindo tu kinawakimbiza watu. Nami nataka kuzungumza na mtu mmoja, pale utakapokubali ukatiwa nguvu, kishindo chako kitawasambaratisha wale wanaokuinukia. Waliokutengenezea mauti watakimbia na hiyo mauti, waliokutegea mitego yao watakimbia na mitego yao. Utawakuta kambini hawapo. Nasema hivi, utawakuta kambini hawapo. Hapo ndipo unachagua uchukue nini. Wamesahau pale lori tani 10, wamesahau pale farasi, wamesahau Mercedes Benz ziko pale, wamekimbia. Wewe ni maamuzi yako ya kuchagua. Upo? Nasema upo kanisa. Nasema upo kanisa. Nikasema mbali na maombi ya toba kumshusha Mungu, yana tabia ya kumpandisha yeye anayefanya maombi ya toba na kumkaribia kabisa Mungu. Ndio tabia yake. Tukasoma jana Isaya 57 mstari ule wa 15. Isaya mstari ule wa 15. Bado hajaja eh? Kwa maana yeye aliye juu aliyetukuka akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Tulia hapo hapo. Yanakupandisha juu, yanakupandisha juu, yanakupandisha juu. Amina, zimeshaisha. Yanakupandisha juu. Zaburi ya 145 mstari wa 18 wasomee, pamoja na Zaburi ya 34 mstari ule wa 18. Namaliza tu niingie kwenye kipengele cha leo. Utaona kwamba kuna mahali tunapelekwa, kuna mahali tunapopelekwa. Mstari wa 18. Na mimi nitasoma Zaburi ya 34 mstari wa 18. Twende pamoja tu. Sawa. Sawa kabisa. Kwa hiyo hapa kwa wakati huu mara baada ya toba yuko karibu. Mwambie jirani yako niko karibu sana na Mungu kwa wakati huu. Hayo haitoshi, mwambie hakika niko karibu kabisa na Mungu kwa wakati huu. Nisikilize, unazungumza kwa mashaka kwa sababu hujajua nini. Hapa tangia ulipofanya toba umesamehewa, maneno ya jana yamefutwa. Hayapo tena. Nasema hayapo tena, yamefutwa. Uliomkalia kikao mtu jana, leo yale maneno yamefutwa. We ni mtu mwingine wa tofauti. Kwani unakuwa na mashaka? Muulize jirani yako, kwani unakuwa na mashaka? Zaburi ya 34 mstari ule wa 18 anasema hivi: Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Nikueleze kitu, na uona ushindi wa ajabu sana kwenye maisha yangu sana. Siku hizi sisikilizi maneno ya watu. Hayanisaidii, hayanijengi, hayapenyi. Yaani hata kama utanitungia maneno ya kila namna, jamani, la kuzimu, hayo hayanisumbui.
Nilikwambia jana, nilikwambia kwamba wako ambao nikipita mbele yao wanasikia kama uvundo, lakini hawajatambua kwamba wakati wao wanasikia uvundo unaotoka kwangu, yuko ambaye anasikia harufu ya manukato kupitia mimi. Muone alivyo, muone alivyo, muone anavyotembea, muone anavyofanya eti ni mlokovu, mlokole mzuri, muone, muone. Asema hivyo nanuka kwako, lakini kwa yeye mimi nanukia. Nawe nakwambia kuanzia sasa, mara baada ya toba hii haunuki, bali mbele za Mungu unanukia.
Amen.
Gonga tano na mwenzako mwambie ninanukia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa nikuwekee changamoto, sema naam. Shida ni kwa nini haya maombi hayapendwi na watu wengi? Kwa nini watu wengi hawapendi kuyaingia haya maombi? Ni kwa sababu kubwa hii moja tu nitakwambia leo, zingine ninazo, lakini hii ni moja ni kubwa. Maombi ya toba na maombi ya ujazo wa nguvu za Mungu hayakupi majibu ya changamoto unazozipitia, bali yanakutengenezea maarifa na hekima ya namna ambavyo utazitatua zile changamoto.
Amen.
Sasa watu wengi wanaomba maombi ya toba wakiamini kwamba yatatoa suluhisho la changamoto wanayoipitia. Nataka nikuambie kwamba watu wengi wameyachukia. Kwa sababu gani? Hayana majibu juu ya changamoto wanayoipitia, lakini jinsi unavyozidi kuyaomba maombi ya toba yanaachilia ujazo wa hekima na maarifa juu ya huyo mtu anayepita katika ya hiyo changamoto, kwa kiwango ambacho kutoka kwako kwenye hiyo changamoto unayoipitia kunategemea zaidi hekima na maarifa uliyoyapata wakati ukilipokuwa kwenye maombi ya toba. Kwa hiyo Paulo alipopata nafasi ya kuliombea kanisa hakuliombea miujiza. Soma Wakolosai 1 mstari wa 9 na wa 10. Hakuomba kwa ajili ya miujiza itendeke. Hakuomba kwa ajili ya magonjwa yaondoke. Hakuomba kwa ajili ya watu wao matajiri. Kuna kitu alichoomba. Kipi? Kolosai 1 mstari wa 9 na wa 10. Haraka jamani, leo zamu yangu hii. Ehe.
Kwa sababu hiyo sisi nasi,
Kwa sababu hiyo sisi nasi
tangu siku ile tuliposikia,
tangu siku ile tuliposikia watu wa Patandi wameingia kwenye maombi ya toba,
hatuachi kufanya maombi
hatuachi kufanya na sisi maombi na dua kwa ajili yao Ehe.
na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi.
Sio ili wakutane na ishara na miujiza, ili wajazwe.
Amen.
Ehe, wajazwe nini?
Maarifa ya mapenzi yake katika hekima, katika hekima yote na ufahamu wa roho.
Maarifa ya mapenzi yake, ehe, katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Kwa hiyo huwezi kuyaomba maombi ya toba kwa sababu hayatoi suluhisho la changamoto unayoipitia. Hii ndio kitu kimefanya watu wengi hawayataki. Kwa maana mtu wa sasa hivi anataka maombi atakaoomba na akutane na majibu wakati huo huo.
Kweli.
Mpo?
Tupo.
Kama vile nimewapoteza vile. Mwambie jirani yako hayatoi majawabu.
Hayatoi majawabu.
Wewe unataka jawabu, bali anakutengenezea formula ya namna ya kupata nini? Jawabu. Ndio shida yake. Mimi sijawahi kuyaacha, yameachilia sugu mpaka kwenye magoti. Sijawahi kuyaacha. Utanichukia bure tu, mimi sikuchukii. Utanisema vibaya, kesho unakuta nakusalimia tu. Sina ubaya na wewe. Wa nini? Wa nini? Inaweza kana ulijaribu kunipa hata sumu mahali fulani ukaona sijafa. Kwa hiyo unanichukia kwa sababu ulifanya jaribio la kwako likashindikana. Sasa unakuta na mimi badala ya kukuchukia nazidi kukupenda.
Amen.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa twende namba 2 yake juu ya haya maombi ya toba. Nimeshakufunulia vitu vichache, sasa nakufunulia cha mwisho.
Hiki cha mwisho nitakizungumza katika nguvu ya hatari. Nisikilize. Maombi haya mawili na sana sana ya toba. Haya ndio maombi ya pekee ambayo amependezwa nayo Mungu mwenyewe, yenye nguvu na uwezo ndani yake ya kuleta mabadiliko kwa majira na nyakati. Nitarudia kwa wale wanaoandika tu. Haya ndio maombi ya pekee mno ambayo Mungu ameyapendekeza, sio mwanadamu. Mungu ametoa maelekezo, sio mwanadamu. Alafu akayaachilia juu ya huyo mwanadamu. Akamwambia haya ndio maombi ninayotaka muombe. Kwa nini? Anasema hivi, yenye nguvu na uwezo ndani yake ya kuleta mabadiliko ya majira na nyakati. Kila jambo mara baada ya anguko la Adamu na Eva, Mungu alirudi akaliweka katika majira na nyakati. Nimesema namna gani? Nimesema hivi, anguko lilipotokea lilimfanya Mungu hayatengeneze majira na nyakati. Kwa hiyo maisha ya watu, nimesema nizungumze kwa utaratibu uelewe. Maisha ya watu yametengwa katika majira na nyakati. Dunia hii tunayoishi na yenyewe imetengwa katika majira na nyakati. Kwa hiyo sio kila kipindi ni kipindi cha mvua. Tumeshamaliza kipindi cha mvua, tunaingia kwenye kipindi kingine. Amen. Sio kila kipindi ni cha kulima, kuna kipindi ambacho tunapaswa kuvuna. Amen. Sio kila kipindi ni cha kulia, kuna kipindi cha kufurahi. Lakini vyote hivyo vimewekwa mikononi mwa mwanadamu. Aliyetoa hayo majira na ya nyakati ni Mungu mwenyewe. Sasa angalia, mara baada ya anguko la Adamu na Eva, tuliingizwa sasa kwenye majira na nyakati. Ziko majira za mateso ambazo zile nyakati za mateso ni nyakati ambazo tunaitumikia hukumu iliyotoka kwenye kinywa cha Mungu. Hatanielewa watu. Ndugu, si ajabu hapo unapopapitia, unapopaona pagumu, ni kweli ni pagumu, lakini ni majira yake. Unapaswa uvumilie, upitie hapo kwenye hayo majira unayoyapitia, kwa nyakati hizi unazozipitia. Sio kwamba Mungu hakuoni kwa namna unavyolia, kwa namna unavyoteseka, lakini alikwisha kupanga majira na nyakati. Haya mafundisho magumu kwa watu wengine. Sasa unakuta ndio uko kwenye kipindi cha majira na nyakati za ugumu fulani. Alafu ndio wewe sasa uko unakimbilia kwenye maombi, ndio unakimbilia sijui kwenye nini, ndio unakimbilia hiki na kile na kile, lakini usijue kwamba kuna muda ambao hayo majira na nyakati utavuka. Unachotakiwa ni kuvumilia, unachotakiwa ni kusonga mbele. Katikati ya hayo mapito unayoyapitia yaliyo magumu, lazima kuna mapito yatakayokuwa marahisi, yatakayokuwa mepesi hapo mbeleni, lakini yanahitaji majira na nyakati za Bwana. Wameru wakasema, wako Wameru hapa, hebu punga mkono Wameru, punga mkono Wameru. Ndio pale unasikia hivi, ila ya nyanyi ya nne wa nyama. Nimemaliza. Wala siongezi kitu hapo. Yaani ile familia iliyokuwa inaonekana masikini, ghafla Inaonekana neema fulani imewajilia, neema fulani imewafikilia. Nisikilize, hiyo neema haiwezi kuwajilia nje ya majira na nyakati.
Amen.
Nasema hivi, hiyo neema haiwezi kukujilia nje ya majira na nyakati.
Kweli.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa Mungu anaachilia aina ya maombi yatakayoombwa wakati unapokaribia kufikia majira na nyakati zake.
Amen.
Ndio maana unaona sasa hivi maeneo mengi toba ipo, toba ipo, toba ipo, makanisa mengi. Naweza nikapiga piga kifua, nilipewa mimi ufunuo wa kufundisha maombi ya toba. Ni mtu wa kwanza Dar es Salaam kufundisha mfunuo huu wa maombi ya toba.
Yesu ni Bwana.
Nilifundisha kwa muda wa siku 40. Haleluya, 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 haleluya. Ndugu, majira yanapokaribia, nyakati za sisi kuinuliwa na kuwekwa mahali pengine, kabla ya kuingizwa kwenye hayo mabadiliko, Mungu anaachilia ndani ya watu, ndani ya hiyo familia ambayo inapita mahali palipo pagumu. Anaweza akamuinua mtu mmoja miongoni mwa ile familia atakayejazwa, atakayeachiliwa haya maombi nayo kufundisha leo, maombi ya toba. Na hatimaye kwa yale maombi ya toba familia inabadilishwa baada ya muda si mrefu, sio kwa sababu wana haki, lakini majira ya kubadilishwa ilipokuwa yamekaribia, sauti ya Bwana iliinuka ikaachilia aina ya maombi yatakayoombwa kwa wakati huo. Maombi ya aina gani? Maombi ya toba. Hayo maombi yanaandaliwa na nani? Yanaandaliwa na Mungu mwenyewe. Zakaria 12, jana tuliishia hapo. Zakaria 12 mstari ule, Zakaria 12, Zakaria 12, Zakaria 12 mstari ule wa 10 hadi ule wa 14. Zakaria 12. Oh, tutafika. Nafikiri una Zakaria 12 mstari wa 10 hadi wa 14.
Zakaria 12 mstari wa 10. Nalo neno la Bwana linasema, nami nitamwagia watu wa nyumba ya Daudi,
Na neno la Bwana likasema, angalia, sikiliza. Nami nitawamwagia.
mwagia
Anayemwaga sio mtume wala nabii.
ni Mungu
Anayeachilia hiyo neema sio mtume wala nabii, bali ni Mungu mwenyewe.
mwenyewe.
Alafu akishaachilia anasemeje?
Anasema watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu, roho ya neema na ya kuomba.
Sawa kabisa. Roho ya neema na kuomba.
Nao watamtazama yeye ambaye walimchoma,
Alafu anasema nao watamtazama yeye waliomchoma. Haya ni maombolezo. Alafu
nao watamuombolezea kama vile watu wamuombolezeavyo mwanawe wa pekee.
tena mzaliwa wa kwanza.
Nao wataona uchungu kwa ajili yake, kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza.
Sawa kabisa.
Siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu
Anasema siku hiyo pale patande kutakuwepo na maombolezo.
huko Yerusalemu, kama maombolezo ya Rimoni katika bonde la Megido.
Sawa.
Nayo nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi
Nao nchi itaomboleza. Alafu kila jamaa peke yake. Jamaa nyumba ya Daudi peke yao, na wake zao peke yao,
peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao
na wake zao peke yao,
na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizosalia kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Peke yao, Yani pamoja na wale watu wa mataifa. Nisikilize, nimekwambia juzi nimetoka kwenye kongamano la maombi haya ya toba na wanawake peke yao, peke yao. Tumeandaa tena kongamano la wababa, maombi ya toba. Kwa nini? Waliokabidhiwa mzigo wa maadili. Hapo nafundisha kwa habari ya maadili kwamba wababa walipewa mzigo wa maadili. Yaani maana yake Adamu ndiye aliyekuwa kichwa akiwa ameyabeba maadili yale ya kiungu aliyokabidhiwa. Alafu akamisbehave, akapoteza ile nafasi. Ndio maana unakuta sasa mmomonyoko wa maadili ni mkubwa sana, kwa sababu wakina baba wameondoka kwenye nafasi zao. Sasa tunawarudisha kwa toba kwenye nafasi zao. Dar es Salaam wameandaa.
Alafu mbaya zaidi, wameandaa haya maombi ya uzao mpaka Mei 30 mwakani. Anayeratibisha hayo maombi ni mimi niliyesimama mbele yako, mpaka mwezi wa 5 mwakani 30. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia majira na nyakati zilizofanya wana wa Israeli wakae utumwani kwa muda wa miaka 400. Ilipokaribia ile miaka 400, mwanzoni hawakuwa na tabu wala mateso, walikuwa wanaheshimika wakiwa Misri kutokana na respect aliyopewa Yusufu, kutokana na ukuu aliokuwa nao Yusufu Misri kama waziri mkuu. Lakini Biblia ikasema ilifika nyakati yule mfalme Farao akafa asiyemtambua Yusufu, akainuka mfalme mwingine, wakaanza kuteseka, wakaanza kupigika, wakawa watumwa kikamilifu wa wana wa Misri. Angalia kitu Mungu alichofanya. Aliachilia, hakuwafata kuwakomboa kwanza, ila aliachilia maombolezo ndani yao, wakalia, wakaugua. Kumbe Mungu mpango aliokuwa nao kabla ya yeye kuwashukia na kuwatoa kwenye ile changamoto ya utumwa, ilikuwa ni lazima aachilie ndani yao majuto. Nini sababu za wao kwenda utumwani Misri? Anaachilia roho ya kuugua, na kuugua kwenyewe ni kwa njia ya maombi yepi? Maombi ya toba. Angalia neno la Kutoka 2:23 hadi 25, alafu mimi nitamalizia na Kutoka 3:9 hadi 10. Tafadhali dada, twende haraka haraka, muda uniruhusu, na pointi za leo sijazigusa, tuko jana tu.
Kutoka
2:23 25, na mimi nitakusomea Kutoka 3 mstari wa 9 hadi ule wa 10.
23 hadi 25. Neno la Mungu linasema, Hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa.
Sawa. Sawa.
Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa.
Wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, ehe.
Wakalia.
Wakalia.
Kilio chao kikafika juu kwa Mungu.
Alafu kilio chao kikafika wapi?
Juu kwa Mungu.
Juu kwa Mungu. Alafu
kwa sababu ya ule utumwa.
Kwa sababu ya ule utumwa. Nimekwambia mpaka 20 na ngapi?
25.
Sasa muangalie Mungu anavyosema kwenye Kutoka 3:9-10. Kutoka 3:9-10 anazungumza maneno haya. Anamwambia hivi, basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia. Tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Kwa hiyo siwachukui kwanza, naachilia roho ya maombolezo ndani yao. Siji kwanza kuwaokoa, naachilia roho ya maombolezo ndani yao. Ndugu, tuko kwenye kipindi kigumu ambacho roho ya Mungu ameachilia roho ya maombolezo ndani ya watu. Yapi mazuri kwa sasa unaoyasikia? Masikio yako kila kunapoitwa leo hayayasikii mema, yanasikiliza tu mabaya. Ndugu ameinua juzi tu kisu akamchoma mtu hapo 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 mshono, ndugu yake mzaliwa pamoja naye amemuua. Ni mangapi unayoyasikia mazuri sasa hivi? Yani mtu kuchukua bunduki na kukumaliza ni dakika tu. Yani utu umekufa. Tuko kwenye kipindi kilicho kigumu. Sasa wakati tukipita kwenye hicho kipindi kigumu, Mungu hahangaiki kwanza kuachilia ukombozi juu ya hicho kipindi tunachokipitia, bali anaachilia roho ya maombolezo, watu wapate kuomba kwa kuugua. Utaomba hapa kwa kuugua kwa ajili ya mtoto wako amekuwa chokoraa. Utaomba hapa kwa kuugua kwa ajili ya mtoto wako amekuwa panyarodi. Utaomba hapa kwa kuugua ndoa waliofunga haina miezi mitatu imevunjika. Utaomba hapa kwa kuugua mtoto wako hana msaada wowote kwako, yuko amejifungia huko ndani, kula anakutegemea wewe, wewe ndio unayefanya kila kitu, hana anachofanya zaidi ya kuja akiwa amelewa na kukuuliza chakula kiko wapi. Wewe una starehe. Kipindi hicho ndicho Mungu analijilia kanisa.
Anawachomekea roho ya neema na kuomba, anawamwagia roho ya neema na kuomba. Sasa mnapokuwa kwenye maombi, anasogelea wale wanaoomba na kuwa karibu nao, haji kulitatua. Mnanisikiliza vizuri jamani? Nasema mnanisikiliza vizuri jamani? Haji kutatulia mtoto wako kumuondoa kwanza kwenye hiyo gongo, kwenye hiyo mirungi, kwenye hizo bangi, bali anataka asikie maombolezo yako, anataka asikie kilio chako, anataka usikie namna unavyoona uchungu kwa ajili ya huo uzao wako. Hatimaye anakuingiza kwenye maombi ya namna utakavyoomba kwa habari ya mtoto wako, kwa habari ya uzao wako, kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya biashara yako, kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya kila ukifanyacho ambacho umekiona ni kigumu katikati ya maisha yako. Hatimaye mkononi mwake ameachilia aina ya mabadiliko yatakayokuruzukia, lakini hayo mabadiliko mpendwa, hayawezi kuja kabla. Hayawezi kuja kabla. Si wewe una mzigo wa kuomba kwa ajili ya watoto wa wengine, kwa maana watoto wako si wazuri, wanakusikiliza, ukiwatuma wanaenda. Umenoa. Ni kipindi ambacho unawaweka wakoko pembeni, unaanza kuomba kwa ajili ya wengine, kwa sababu hao wengine watafanyika kuwa mwiba kwa ajili yako. Usipoomba kwa ajili ya hao wengine, na kuhakikishia watakuwa mwiba kwa ajili yako. Kwa hiyo naweka summary nianze somo. Naweka summary nianze somo. Maombi ya toba ni maombi Mungu anayoachilia kipindi ambacho majira ya maachilio yamekaribia au yanapokuwa karibu. Hiyo ni namba moja. Mungu anaachilia roho ya neema na kuomba kipindi ambacho majira ya maachilio yamekaribia. Yaani anachotaka kufanya kukubadilisha kiuchumi, kubadilisha kiroho, kukubadilisha kiustawi wa kijamii. Anachofanya ni kuachilia kwanza maombi ya kuugua, maombi ya toba. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wachache. Kwa hiyo tuombe tu. Tuombe. Mimi niko kwenye kufundisha naona wangapi wamenielewa mpaka hapo? Naona mikono mitatu. Sasa si tuombe tu. Kumbe hamkuwepo kabisa, mlikuwa tayari mmehamishiwa kwenye chama kimoja. Mwambie mwenzako hiki ni kipindi cha vyama vingi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasisitiza kwamba usipoyaomba wewe haya maombi, kwa sababu watoto wako wako vizuri, wameenda shule, wana kipato kizuri, wana nidhamu, kwa hiyo pale kwako upati shida, wanakusikiliza, wanakuitikia katika kila jambo. Nikwambie hivi, kuna wajirani yako, huyo wajirani yako ndiye atakaye kumaliza. Kwa hiyo ni bora wewe ambaye wakwako wako kwenye amani, wakwako wako kwenye kufuraha, basi wewe ujitwike mzigo wa kuomba kwa ajili ya huyo mwingine. Amen. Mpigie makofi Mungu kama umeelewa mpaka hapo. Sasa nikasema hivi, maombi haya huwa yanatolewa tu kipindi namba moja, maachilio yanapokaribia au yanapokuwa karibu. Nikasema hivi, kama utakuwa pamoja na mimi, majira ya maachilio toka kwa Mungu huja mara baada ya kuwepo kwa kipindi kigumu kinachoambatana na mateso. Majira ya maachilio toka kwa Mungu huja mara baada ya kuwepo kwa kipindi kigumu kilichoambatana na mateso. Namba mbili, Mungu anaachilia msukumo wa maombi ya toba mara uovu unapokuwa umeongezeka kwa kiwango cha kumfanya Mungu aghadhibike. Ndio tuko kwenye pointi za leo sasa ambazo nilikuwa nizizungumze leo. Ya kwanza tumesema majira ya maachilio. Namba mbili tunasema uovu unapokuwa umeongezeka kwa kiwango cha kumfanya Mungu aghadhibike, kwa maana ya kuwa na hasira. Wapendwa watu wa Mungu, yanayoonekana kwa wanadamu ikiwa yanatutisha hata sisi, kwa Mungu yakoje? Muulize jirani yako, haya yanayofanyika kwa sasa hivi, yanayotendeka kwa sasa hivi, kwetu sisi yanatutisha, kwetu sisi yanatuhuzunisha, kwa Mungu ikoje? Tulipokuwa kwenye maombi ya toba akajulishwa, akaitwa haraka chuoni, ugomvi uliotokea kati ya mume na mke, akumpikia mumewe. Alafu chuo chenyewe ni cha kwetu, kimepewa jina Tumaini. Kufika jamaa anaulizwa ni nini? Sisi tuko, mimi ni rafiki yangu, nenda chekiwa. Mke wake shoga anachukua degree. Shoga hakujua. Alafu mbaya zaidi alikuwa firstborn wake, hakujua. Sikiliza, huwa nawaambia watu hivi, usiondoke nalo hili, ni la kwangu na wewe. Kwa hiyo litunze, mwambie kuwa na moyo wa kutunza. Ni hivi, fahari ya utajiri wa mtu ni watoto, sio pesa. Nakueleza mimi, ndio fahari yake, watoto, sio pesa. Anaweza akawa bilionea, lakini ana watoto kichaa vichaa, hana raha ya huo bilionea. Waliokuwa wawe fahari kwake, waliokuwa wamfanya afurahi ni wale watoto waliowazaa. Hilo ni la kwetu wawili, ondoka nalo, siende kulizungumza mbali. Haleluya. Mwanzo 15 mstari ule wa 13 hadi wa 16. Tunamaliza dakika hizi. Unafurahia mafundisho? Nauliza, unafurahia mafundisho au tukupeleke kwenye maombi ya ngija ngija tu, pelekeshana tu? Eh? Eti imeandikwaje ubao pale? Semina na maombi ya siku
21.
Kwa hiyo wangeandika maombi peke yake, tungekuwa tuko kwenye maombi peke yake sasa hivi. Lakini hapa tunatafuta maarifa.
Amen.
Wangapi wako tayari kutafuta maarifa?
Amen.
Asante sana, asante sana. Umenibariki kwa hilo. Kwa hiyo namba 2 ni uovu inafika majira ya maachilio. Nimeshazungumza kwamba toka kwa Mungu huja mara baada ya kuwepo kwa kipindi kigumu kilichoambatana na mateso. Tulikuwa tunataka kusoma Mwanzo 15 mstari ule 13 hadi wa 16 na Kutoka 3 mstari ule wa 9 hadi na nini, ndio niendelee niingie kipengele cha pili kinachohamasisha maombi haya ya toba. Tulishasoma
Mwanzo 15 mstari wa 13 Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
hadi 16. Bwana akamwambia Abrahamu,
Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Watateswa kwa kipindi gani? Cha miaka Alafu
400. hata na taifa lile watakalo watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi.
Alafu majira hayo yakifika, hao watu watatoka na nini?
Na mali Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema.
Na mali mengi. Asante sana. Angalia sasa maachilio yanakuja kipindi gani? Kutoka 3:9 hadi 10 tumeshasema. Nikasema hivi, maombi haya ya toba Mungu anaachilia msukumo ya watu kuomba kipindi ambacho uovu unapokuwa umeongezeka kwa kiwango cha kumfanya Mungu aghadhibike au kuwa na hasira. Tutasoma mistari michache.
Lakini nataka tuiandike tu kwa sababu naona muda wangu umeshafika wa kuondoka hapa mbele, zimebaki dakika chache. Kwa natamani tuandike tu kwa sababu hiki kipengele tutakwenda kuomba nacho sana kwa uchungu. Warumi 5, Rumi 5:20 na Warumi 1 mstari ule wa 24 hadi wa 28. Andika tu, andika tu, andika. Nyakati wa pili mlango wa 12 mstari wa 7 hadi ule wa 13 na Nyakati wa pili mlango ule wa 36 mstari ule wa 16. Nazungumza na wewe kama umeandika sentensi hii. Mungu anaachilia msukumo wa maombi ya toba ndani ya watu mara uovu unapokuwa umeongezeka kwa kiwango cha kumfanya Mungu aghadhibike au awe na hasira kali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwenda haraka haraka tuwasomee tu neno moja la Zaburi ya 102 mstari wa 20, niende namba 3. Zaburi ya 102 mstari ule 102 mstari ule wa 20. Unisikilize mtu wa Mungu.
Zaburi ya 102 mstari
wa 20 peke yake.
Wa 20 anasema, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa.
Ndicho kipindi chenyewe. Uovu umeshakithiri. Kuna watu wengi wameandikiwa kufa, lakini anawajilia kuwaondoa kwenye hiyo mauti iliyosimama kwenye malango ya familia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Namba 3, ili niingie kwenye somo langu, mtiririko wa somo lenyewe tutakavyokwenda, ni Mungu anaachilia maombi ya toba juu ya mtu mara Mungu yeye binafsi anapotaka ajitwalie sifa, heshima na utukufu. Kuna saa kabla hajafanya tukio la kushangaza anaachilia kwanza maombi ya toba, na hatimaye ili aje baadaye ajitwalie yeye sifa, heshima na utukufu. Pigie Bwana Yesu makofi mpaka hapo. Hii nitatoa samari yake kesho. Nataka nikuingize kwenye lengo la sisi kupitia haya tuliokuwa tunajifunza. Mimi nitasimama zaidi kwenye kukufundisha kwa habari ya vita katika lango la uzao, na maombi yetu tutaelekeza kwenye lango la uzao. Jiandae, utaona vitu vya ajabu. Maombi yetu tutaelekeza zaidi kwenye vita ambavyo tayari vimesimama kwenye lango la nini? Lango la uzao. Ningeweza kukufundisha ili fundisho lote, lakini tazama, nilifundisha siku 40 na hata hizo siku 40 sikulimaliza. Matokeo yake nimetengeneza tu kitabu kiko hapa kinasubiri kutolewa. Nasubiri tu wahisani wa kunifadhili nikitoe. Kwa hiyo tungeweza tukazijadili sifa zinazobebwa au zilizobebwa na maombi haya ya toba, ungeyafurahia mno, ungeyapenda mno. Amen. Sasa tumeruka, tunaenda moja kwa moja kwenye vita katika lango la uzao. Sasa nifundishe kwa kipindi kifupi sana, utajua ni kwa nini maisha yetu yako hivi. Ukianza kuzungumza kwa habari ya vita kwenye lango la uzao, utakutana na neno la Mwanzo mlango wa 3 mstari ule wa 15. Unapozungumza kwa habari ya vita kwenye lango la uzao, unazungumza kwa habari ya anguko lililofanywa na Adamu na Eva pale bustanini. Unapozungumza kwa habari ya vita katika lango la uzao, unazungumza kwa habari ya mzaliwa wa kwanza anayeitwa Kaini aliyemuinukia ndugu yake Habili akamuua.
Unapozungumzia habari kwa habari ya vita katika lango la uzao, unazungumza habari ya uhusiano wa vita unavyovipitia na ardhi. Unapozungumza habari ya vita katika lango la uzao, unazungumza habari ya damu zilizomwagika kwenye lango la familia. Kwa hiyo hii sio agenda fupi, ni agenda ndefu. Na ndio maana kulingana na watu walivyosikiliza huu ujumbe wakasema, ndugu mtumishi, haya sio maombi ya kuomba kwa muda mfupi, ni maombi tunayopaswa tuombe kwa muda mrefu, maombi ya uzao. Naambia wao wana hiyo theme pale Mbezi Beach inayozungumza maombi ya uzao, yameanza mwaka huu mwezi wa 5, wanakwenda mpaka mwezi wa 5 Mei 30 ndio wanamaliza haya maombi ya toba. Lakini tayari yameanza kuleta impact kwenye familia mbalimbali. Na mimi nataka kwetu sisi wana wa Patandi wanaotuzunguka, pasipo kujali madhehebu tuliopo, bila kujali huyu ametoka wapi, huyu ametoka kwenye dini gani, watakapojinyenyekeza kupitia madhabahu hii, kuna kitu ambacho Mungu atakisema kwa wana Patandi, kuna kitu Mungu atakachokisema kwa ajili ya wewe uliyeingia kwenye hayo maombi, kuna utetezi utakaoinuka from nowhere kwa ajili yako kupitia haya maombi.
Amen.
Hebu tusome hilo neno ndio namaliza. Tutazungumza hizo agenda, hizo agenda ndizo tutakazozungumza. Cha kwanza tutakachoangalia kwenye vita katika lango la uzao, tutaangalia vita ipi? Vita ya kwanza vya uzao tunakutana navyo kwenye kuvunjika kwa maadili, kuvunjika kwa maadili ambayo yalitengenezwa ubia kati ya Adam na Mungu. Kuvunjika kwa maadili yaliyokuwa yametengenezwa ubia kati ya Adam na Mungu. Kwa nini? Anasema hivi, alipomfanya mtu alimfanya kwa sura yake na kwa mfano wake. Mara baada ya anguko la Adam na Eva, kinachozaliwa baada ya Adam na Eva kuanguka kwenye uasi, kinachozaliwa ni nani? Anazaliwa Seti asiyekuwa na sura ya Mungu, asiyekuwa na mfano wa Mungu. Wapendwa, topiki ya hii ya kuvunjika kwa maadili inahitajika kujadiliwa kwa kina na kila mtu. Mahali tulipofika kwa sasa ni matokeo ya kuvunjika kwa maadili. Kila kunapoitwa leo, nafasi ya yule aliyepewa jukumu la kuyatunza maadili amekwepa, hayupo tena. Maadili yameachiliwa mwanamke. Mwanamke ulioko hapa nisikilize, huhusiki na kutengeneza maadili juu ya familia, bali mtengeneza maadili juu ya familia ni mwanamume. Sasa mwanamume ameondoka kwenye ile nafasi, tunafanyeje kumrudisha mwanamume kwenye ile nafasi? Toba.
Amen.
Nasema toba.
Amen.
Nasema toba.
Amen.
Haleluya. Tutaangalia hicho kipengele kwa umuhimu. Vita kwenye lango la uzao. Vita vya pili kwenye lango la uzao. Vita vya pili kwenye lango la uzao vinahusu vita katika lango la uzao kupitia uzao wa mwanamke. Hapa tunamzungumza mwanamke peke yake, namna ambavyo ameingizwa kwenye hii vita ya uzao. Hakuna rangi wameacha kuona, wakutapika walitapika, wakutambaa kama nyoka walitambaa kama nyoka. Shauri ya hiki kipengele kinayagusa maisha yetu kwa namna ya ajabu sana. Unajua mwanamke unakimbia vita, uruhusiwi kukimbia vita. Soma Mwanzo 3:15. Tumalize hapo, tusimame tuombe kidogo.
Mwanzo 3 mstari wa 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
Na nyoka anaambiwa hivi, nami nitaweka uadui kati yako na huyo nani?
Mwanamke.
Kwa nini hakumweka mwanamume? Alafu anarudi tena anasema kati ya uzao wako na uzao wa nani?
Na uzao wa nyoka.
Na uzao wa nyoka. Maana yake uzao wa mwanamke na uzao wa nini? Ni vita saa zote. Sasa angalia namna anavyofanya vita adui. Namaliza hivyo, utagundua ya kwamba adui ni mviziaji sana kwa mwanamke juu ya kile ambacho kitatungwa mimba ndani yake. Kwa nini? Kitakachotungwa mimba ndani ya tumbo la mwanamke Kinatoka na silaha ya kumwadhibu adui. Kwa hiyo anatafuta kwa nguvu zote kukizuia au kuleta madhara juu ya kile kitakachozaliwa ambacho na chenyewe kimepewa nguvu ya kupambana.
Amina
Wanawake wamekimbia vita. Ndio maana kati ya watu ambao wanasumbuka wanakimbia huku na kule ni wakina mama, kwa sababu hawaoni kwamba wao ndio wameachiliwa kupigana kwa ajili ya uzao. Namaliza kukwambia, angalia, jana nilisema ukatoka hapo ukiwa umenuna. Ambia angalia, mwanamume aliyeoa mwanamke wa ndoa anaweza akaikataa mimba ya kwake kwa mke wake. Hawajanisikiliza, wako mbali. Nisikilize, mume wako kipenzi unayempenda anaweza mkawa mko kwenye raha toshelevu, mnatembea mmeshikana mikono, alafu mtamkie nani baby mnatembea mmeshikana baby, nimekwenda hospitalini jana, wameniambia na ujauzito. Unaona amekocha, unasemaje? Nakwambia hivi, vita inaanzia pale pale. Mnaondoka mnakwenda nyumbani, anaanza kutunga hila, anakuambia kwamba sikupanga kuzaa kwa wakati huu, hivyo nenda kaitoe. Wako watakao kuwepa wanaomboleza, waliambiwa kabisa na mume katoe. Wote watakaolia vibaya sana, katoe. Sababu za kimsingi hana. Nimesema fanya nini? Sijajiandaa, sikujipanga kwa ajili ya mtoto, katoe. Kama ni mtoto sio wakati huu, katoe. Muone, nazungumza na mmoja ambaye aliambiwa hivyo nini? Katoe. Nimekutana na wanaume wa namna hiyo walio wakatili wake zao. Kwa sababu gani? Hana uchungu na uzao. Kabla ya anguko alikuwa na uchungu na uzao. Baada ya anguko hana uchungu tena na uzao. Mwanamume wa sasa hivi hana faida na watoto. Hawezi kuwakea watoto, hawezi kuwapeleka watoto shule, hawezi kuwanunulia uniform, hawezi kuwanunulia madaftari, hawezi kukaa na watoto akawachallenge watoto, akakaa nao akawapa mausia ya namna ya kuishi. Hawezi. Saa zote yuko busy na shughuli zake. Anatokaga saa 11 asubuhi, anarudi saa 6 usiku, wakati watoto wanakoroma. Ndio mwanaume eti huyo, ndio mwanamume huyo, ametekwa na dunia. Wakati sisi wakina baba tunatakiwa dunia itutii, dunia itusikilize. Sisi wakina baba tunatakiwa pesa inyamaze, sio itupelekeshe. Wanaume wa sasa wanapelekeshwa na fedha badala ya kuiambia fedha nyamaza. Mungu amekujia na ujumbe huu kwa sababu ana mahali anapotaka kutupeleka. Waliochukia waseme amina. Waliopenda waseme amina kubwa. Sasa Mungu yuko kwenye matengenezo. Nasema kwa unyenyekevu, Mungu yuko kwenye matengenezo. Njoo tuwai mapema. Sasa shida yako, mimi nimesema saa 10:30 tuombe, tupeleke maombi mbele za Mungu ili anga la mahali hapa limfanye Mungu asogee, awe karibu na sisi, na hatimaye tutakapozileta hoja zetu zenye nguvu apate kutujibu katika jina la nani? Katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako miwili.